Ya kwanza tangu rais kutangaza masharti mapya ya kudhibiti korona katika kaunti 13 nchini ikiwemo sehemu za kuabudu, kaunti ya Kisii zimesalia mahame bila waumini. Mwenyekiti wa muungano wa wahubiri eneo hilo Charles Isaboke, hata hivyo, amelalamikia masharti hayo ilhali shughuli za kawaida inaendelea katika maeneo mengine humu nchini. Sehemu za kuabudu ni miongoni mwa zilizofungwa kufuatia masharti mapya yaliyotolewa kutokana na ongezeko la maambukizi ya korona katika kaunti hizo 13.
Hatujafurahia na mpango wa serikali vile walifunga kanisa. Hatujui ni shida gani ambayo iko between ya serikali na kanisa, kwa sababu ukiona supermarket ndio mahali watu wanajaa sana, inafanya kazi. Ukiona matatu bado zinabeba watu na ni masaa 6 kutoka Nairobi mpaka Kisii ama masaa 7, na kanisa inamaliza 1 hour. Na ukiona masoko kama hapa kwetu hasijafungwa, na ukiangalia wakubwa kama leo nimeona wakubwa wako na meeting zao za masisi wanaonyeshwa kwa televisheni, hakuna shida hapo. Matiang'i anaangalianga wapi hapo? Watu wanafanya masiasa zao.
The message was given by the Council of Governors, and yet we have the Interfaith Council, whose members always give us guidelines. This one was given abruptly. We have not heard what the Interfaith Council says. And then on the ground, when the governors met, it could have been kind for the government to let the church be involved to give our views, what we think is on the ground.
We pray that even as you are at home, you will be able to read the Word of God, fellowship, and even you are able to give to the Lord through the various platforms that are available to various churches. But our appeal is to the national government, because we have been keeping the Ministry of Health protocols all along from the time they were issued.
Kwingineko, mtazamaji, ni